بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، tukiwa kwenye sharhi ya qawaid al-arba, na leo tutaendelea na qaida thalitha miongoni mwa qawaid al-arba. Asema Sheikh Tamimi rahimahullah ta'ala أن النبي صلى الله عليه وسلم ظهر في أناس متفرقين في عباداتهم، منهم من يعبد الملائكة، ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين، ومنهم من يعبد الأشجار والأحجار، ومنهم من يعبد الشمس والقمر، وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم. والدليل قوله تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. ودليل الشمس والقمر قوله تعالى: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. Qaida hii ya tatu ambayo ni miongoni mwa qawaid al-arba ambazo yatakiwa kila Muislamu mwanamume au mwanamke aweze kufahamu qawaid kama hizi ili kujua dini yake na kuchunga tauhid na akida yake. Hadhihi alqaida yatubainishia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yarda ash-shirk. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala haridhii na shirki, vile vile haridhii na wale mamushrikini, kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuridhia na jambo hili la kumshirikisha yeye, sawaun kana almushriku bihi malikan, iwe yule ambaye kwamba atakayemshirikisha ni mfalme au awe ni malaika au awe ni nabii au waliyan saliha, ni mtu mwema, au jin, au ni mti au ni jiwe au ghairi dhalik, basi yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhiki nayo, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafurahiki na jambo kama hili. Na Mwenyezi Mungu ameharamisha shirki, bal anaihita ya kwamba shirki ni dhulmun adhim, pamoja na ikhtilaf ya sampuli na anwai za shirki na sura zake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha na amekataza shirki, bal akaihita ya kwamba shirki ni dhulmun adhim, kama ilivyo kwenye surati Luqman, inna shirka la dhulmun adhim. Asema Sheikh rahimahullahu ta'ala anna an-nabiyya dhahara fi unasin mutafarriqina fi ibadatihim, ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kutumizwa na baada ya kuletwa amedhihiri kwenye watu ambao kwamba wametofautiana kwenye ibada zao, yani hasi kwamba wote walikuwa na ibada moja, bal wao wako makundi na magrupu, taraiqa qidada wa anwa'un wa firaq, yani makundi mbalimbali na magrupu tofauti tofauti, wakiwemo kuna wale walikuwa wakiabudu malaika, na wengine walikuwa wakiwaabudu mitume na watu wema, na wengine walikuwa wakiabudu miti na mawe, na baadhi yao walikuwa wakiabudu jua na mwezi. Wa minhum man ya'budu hadhihi jami'an, na kuna wengine walikuwa wanaabudu zote vitu kama hivi. Kwa hivyo miongoni mwao kuna wale ambao kwamba walikuwa wakimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sampuli hizi zote, kwa kuziabudu vitu kama hivi, na wengine wakiabudu kimoja kimoja. Almuhimu ya kwamba wao wote wameingia kwenye jambo hili la ushirikina, japokuwa ibada zao walizokuwa nao zilikuwa ni ibada tofauti tofauti na vile walivyokuwa wakiviabudu. Na baadhi yao walikuwa wakijikurubisha kwa malaika, na wengine wakiabudu watu wema na mitume, wakitaka kujikurubisha kwao kwamba ni watu wema watawakurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wengine ni mawe na miti, na baadhi yao ni jua na mwezi, na baadhi yao wakiabudu majini. Kwa hivyo hizi ni anwai mbalimbali za ibada. Lakini je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifarikisha na kutofautisha baina ya yule mwenye kuabudu malaika na yule mwenye kuabudu mawe? Ni kana kwamba yani, je, Mtume anisema ya kwamba kuambia baadhi ya wale wenye kuabudu malaika ya kwamba nyinyi hakuna matatizo, abuduni ibada hii, wala haidhuru wala si shirki, kwa sababu malaika wana manzila au wana daraja au wana sehemu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume hakufanya hivyo, lam yufarriqu bainahum, hakufarikisha baina ya yule mwenye kuabudu malaika au mwenye kuabudu mawe au mwenye kuabudu jini, bali wote amewaita ni washirikina. Naam, innahu qatalahum jamia. Mtume alayhi salatu wassalam akasimama na kupambana na watu kama wale na kupigana nao kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuridhia na zile ibada ambazo walizokuwa wakizifanya pamoja na sampuli zao. Na hili ndiyo dhahir, na hivyo ndivyo ilivyopatikana na ilivyoonekana na kwenye kutubu siyar, kutokamana na manhaji ya Mtume alayhi salatu wasalam kwenye kupambana na wale mushrikini, na pia kwenye Qur'ani, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu lam yumayyiz baina anwa'i shirki bal ja'ala ash-shirka millatan wahida wa tariqatan wahida, hakuweka tamyiz na kufarikisha baina ya shirki kwamba hii mwenye kufanya hivi ni shirki na mwenye kufanya vile shirki yake ni ina nafuu. La, maadama wote wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na shirki ni mila ambayo ni mila moja na njia yake ni moja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kadhalika, ambaye kwamba yeye ndiye mutarjimu wa Qur'an, hakutofautisha baina yule mwenye kuabudu malaika na mwenye kuabudu isiyokuwa malaika, bal wote Mtume harama shirka kulla, ameharamisha shirki, na waqatala ahlu shirki ala ikhtilafi asnafihim wa milalihim wa ma'budatihim, pamoja ya kwamba wamekhtalifiana kwenye mila zao na kwenye asnaf zao na kwenye ibada zao, lakini Mtume alayhi salatu wassalam akapambana nao wala hakufarikisha baina ya huyu na yule. Qala rahimahullahu ta'ala, ndo akasema Sheikh al-Islam Mujaddid al-Umma, waqatalahum Rasulullah, na Mtume alayhi salatu wassalam akapambana nao, walam yufarriq bainahum, wala hakutofautisha baina ya wao, bal wote kwa kuwa ni mushrikun, wote wakawa wastahiki kupigwa vita. Allah ndiyo asema subhanahu wa ta'ala, waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Waqatiluhum, pambaneni nao, ni fi'lu amri, Mtume yuamrishwa piganeni nao, waqatiluhum hatta la takuna fitna, yani pambaneni nao, piganeni jihadi nao mpaka kusipatikane na fitna. Fitna kama qala almufassirun ash-shirk, hatta kusipatikane shirki, hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Na dini ay ibada, maksudia din huna al-ibada, na kwamba ibada zote zifanywe na amali zote zitekelezwe kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam hakufarikisha na hakumaizisha baina yule anayeabudu malaika na anayeabudu majini. Hakusema kwamba wanaabudu malaika ni bora kuliko yule anayeabudu majini. Wote au yote ni katika anwai za shirki, Na wote wale wenye kufanya mambo haya kulluhum mushrikun. Bal aljami' yajibu an yakuna ibadan lillahi wahda. Naam, bal wote watakiwa wawe wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala wasimshirikishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaangalia kwamba Mtume alayhi salatu wassalam hakufarikisha wale au hawa, bal akawa wote anasema kwamba jambo hili au mambo haya mnayoyafanya ni ushirikina, kwa hivyo achaneni nao, muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqal wa dalilu shamsi wal qamar, dalili ya jua na mwezi ya kwamba tumekatazwa tusiabudu jua na mwezi. Na wale pia waliopita walikatazwa wasiabudu jua na mwezi. Allah anasema wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, miongoni mwa ayat ay alama, alama ambazo kwamba zinathibitisha ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa almustahiqu lilibada. Alama za kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa alwahid alahad alfard as-samad. Wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, miongoni mwa alama zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala zinazomtambulisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni usiku na mchana. Washamsu wal-qamar, kadhalika na jua na nini na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamar, musiwe mnayosujudu mnasujudia jua wala mkasujudia nini, mkasujudia mwezi, lakini muabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillah, msisujudie jua wala msisujudie mwezi, lakini msujudieni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa nyinyi kweli ni waja wake wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kuntum iyahu ta'budun, ikiwa nyinyi kweli mwamuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na nyinyi kweli ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tekelezeni ibada kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aya hii kuna dalili ya kwamba anna alladhina bu'itha fihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba wale ambao kwamba mtume aliletwa kwao, kuna baadhi yao walikuwa wakiabudu jua na baadhi yao wakiabudu nini? Wakiabudu mwezi. Kwa hivyo fasabia, sabia ni kundi kwenye makundi ambayo kwamba wao walikuwa wakiabudu jua na wakiabudu mwezi. Yuadhimuna ash-shamsa wal-qamar wal-kawakib, wao wanatukuza jua na kutukuza mwezi kadhalika na nyota, walikuwa wakisujudia vitu kama hivi na wakijidhalilisha mbele yao na wakiomba jua na kuomba mwezi, bal wakinasibisha anwai mbalimbali na athari mbalimbali za kwamba zinatokamana na jua na mwezi. Mfano kunasibisha ya kwamba mvua huwa inashuka kwa ajili ya nyota kadhaa au vitu kadhaa. Kwa hivyo wakiwa ni wenye kukirimu na kuomba vitu kama vile, kama ilivyopokewa kwenye hadithi ya Zaid ibn Khalid al-Juhani, mutirna binaui kadha wa kadha, kwamba walikusema kwamba sisi tumenyeshewa mvua kwa nyota fulani au kwa ajili ya nyota fulani au nyota fulani, na mtume akasema na kutukataza sisi tusiseme maneno kama haya, bali tuseme mutirna bifadlillah, tumenyeshewa, tumeteremshiwa mvua kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ilivyofasiriwa kadhalika kwenye masala au kwenye habari ya kusufu shamsi wal qamar, aliposema mtume alayhi salatu wassalam, inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llah yukhawifu Allahu bihima ibada. Na kwamba kushikwa kwa jua au kushikwa kwa mwezi, hizi ni alama mbili miongoni mwa alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba yuko na yeye ndiye mustahiqu lilibada. Yukhawifu Allahu bihima ibada. Allah anapoleta aya kama hizi na alamat kama hizi, ni kwamba anawatia hofu waja wake waweze kurudi nyuma wamwabudu Mwenyezi Mungu wala wasimshirikishe Allah na jambo lolote. Kwa hivyo hii aya tuliyoisoma inathibitisha ya kwamba kuna watu walikuwa wakiabudu jua na wakiabudu mwezi, na wao na sisi, kwa sababu ibra si kwa wale walioteremshiwa, lakini ibra ni kwa watu wote. Al-ibratu bi'umumi lafdhi la bikhususi sabab. Si kwa kuwa kulikuwa na watu wanafanya mambo haya, lakini na sisi pia tunakatazwa ya kwamba tusisujudie jua na tusisujudie nini mwezi, bal tumsujudie Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wa dalilu almalaika, na dalilu ya malaika ya kwamba tunakatazwa tusiabudu malaika, na kwamba pia kulikuwa na watu wakiabudu nini malaika. Allah anasema wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan nabiyina Arbaba ayamurukum bilkufri. Allah anasema wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan nabiyina arbaba, wala Allah subhanahu wa ta'ala hajawaamrisheni nyinyi ya kwamba mchukue malaika na mitume muwafanye nini? Muwafanye ni waungu wa kuwa wastahiki kuombwa ama wastahiki kuabudiwa. La, Allah subhanahu wa ta'ala hajaamrisha mtu yoyote, kiumbe yoyote hakumuamrisha aabudu yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, si malaika wala si mitume. Wa dalilu al-anbiya kadhalik qawluhu ta'ala, na dalili ya kuthibitisha ya kwamba kuna watu walikuwa wakiabudu manabii na wamekatazwa, na jambo hili ni jambo miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni shirku billahi azza wa jalla. Qawluhu ta'ala, Allah atuambia kwenye surati al-Maida, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamu al-ghuyub. Wa idh qala Allahu ya Isa, kumbuka ewe Muhammad wakati ambapo Isa ibn Maryam alipo mwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu mwenye Allah alipomwambia Isa ibn Maryam, qala Allahu ya Isa, kumbuka wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Isa ibn Maryam. Baadhi ya ulama kwenye kuitafsiri wanasema habari hii tayari Allah ashamuuliza, na wengine wanasema itakuwa ni siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumuuliza Isa ibn Maryam. Almuhimu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuuliza Isa ibn Maryam au atamuuliza Isa ibn Maryam, a anta qulta linnas, je wewe uliwaambia watu ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, nichukueni mimi na mamangu mzazi mtufanye kwamba ni waungu wawili asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani mtuabudu muache kuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala subhanak, Isa atakuwa ni mwenye kuruka na kukataa kabisa. Subhanaka, umetakasika ya Allah. Yani wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala umetakasika kivipi kwamba hujastahiki wewe kuabudiwe yoyote asiyekuwa wewe? Subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, sijastahiki mimi kuongea jambo ambalo sina haki nalo kulisema. Yani Isa ibn Maryam ya'tarif ya kwamba huwa hajastahiki an yakuna rabbun yu'bad min dunillah, hajastahiki kwamba awe ni Mungu aabudiwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Kisha akasema in kuntu qultuhu faqad alimta, na ikiwa mimi nimelisema neno hilo basi Allah wewe umelijua tayari, wala huna haja ya kuniuliza mimi, kwa sababu ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub, wajua yaliyomo ndani ya nafsi yangu na mimi sijui yaliyomo ndani ya nafsi yako. Na aya hii inatuthibitishia ushuhuda wa Isa ibn Maryam na baraatu Isa ibn Maryam kwa kauli ya Bani Israil waliodai ya kwamba na wafuasi waliodai ya kwamba Isa ni Mungu au Isa ni mwana wa Mungu, kwamba Isa mwenyewe anakiri kusema ya kwamba maneno haya hakuyazungumza na maneno haya hastahili kuyazungumza kwa sababu yeye mwenyewe anaitarifu ya kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema fi surati Maryam, inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Yeye ni mja, sema mimi ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sasa itakuwaje mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adai ya kwamba astahiki kuabudiwa huku mwenyewe anaitaarifu kwamba huwa abdun lillah, atani alkitaba waja'alani nabiyya. Tayib, innaka anta allamul ghuyub, kwa hakika wewe ndiye mwenye kujua mambo yaliyofichika. Ilmu alghaibi, hakuna anayejua kilichofichika illa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi alghaiba illa Allah, waambie ewe mtume ya kwamba hakuna anayejua yaliyofichika yaliyomo ardhini au mbinguni. La ya'lamu man fi samawati wal ardi alghaiba illa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni katika khasais za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo hakuna anayemshirikisha au hakuna anayeshirikiana naye kwenye ilmu kama hizi. Wa dalilu salihin, na dalili ya kwamba watu walikuwa wakiwaabudu watu wema, na tunakatazwa sisi tuliomo sasa hivi na wale waliotangulia na watakaokuja ya kwamba wasiabudu yoyote ambayo kama ni katika watu wema, bali wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Qawluhu ta'ala ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabahu. Ulaika alladhina yad'un, hakika hao ambao kwamba waliokuwa wakiwaomba watu wema, wanawaomba na kuwatarajia wakitaka eti kwa wao ila rabbihim alwasila, ya kwamba wao ni wasila wa kuwakurubisha na kuwasogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu anawauliza ayyuhum aqrabu, ni nani kati yao ambao kwamba wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala? Na hili ni suali ambalo mwanadamu atakiwa ajiulize. Wewe unapoomba mtu aliyekufa, wewe uliyeko hai na yule aliyekufa, nani aliye karibu wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Ayyuhum aqrab. La shaka aliyeko hai huyo yuko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe ndo utaweza kunyanyua mikono, kama ni makosa uombe msamaha, na unalotaka unatarajia uombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala akupatie. Lakini aliyekufa yule anahitaji wewe umuombee, anahitaji wewe umtakie maghfira, anahitaji wewe umtakie msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii aya inatuonesha dalala wadhiha ya kwamba kuna watu na mpaka leo wako wenye kuwaomba watu wema. Ukiwauliza wanakwambia wale ni watu wema, wako karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunataraji kwa wao shafaa, tunataraji kwa wao tukurubishe kwa Allah, watatushika mkono yaum alqiyama. Haya ni maneno ambayo ni maneno potofu, wala mwanadamu Muislamu mwenye akili hatakiwi kuomba kuzungumza maneno kama haya. Wa kuombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa kutarajiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa kutakiwa kila jambo mtu alitaki kwake ni kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wala si kwa mwanadamu yoyote. Wa dalilu al-ashjar, na dalili ya miti, wal ahjar, na mawe, qauluhu ta'ala, Allah asema afara'aytum allata wal uzza wa manata athalithata al-ukhra, je, hamujaona au hamkupata habari za kina Lata na nani na Uzza? Lat asli yake kama alivyosema na Ibn Abbas na wengineo kwamba hawa watu walikuwa ni watu wema, kanu rijal salihun, walikuwa ni watu wema. Walivyokufa na watu wao wakaanza kuwaadhimisha na kuwakirimu mpaka ilmu ilivyoondoka wakawageuza wakawafanya ni waungu, wakawa na waabudu. Na Lat kama anavyosema asli yake huyu mtu alikuwa ni Myamani, Yamani al-asli, na alikuwa ni mtu Yamani, na kana yalitu sawiq lilhujjaj, akawatengenezea sawiq wale mahujaji. Sawiq wanasema ya kwamba ni shairi inatanganywa na mafuta na ikichanganywa na tende, kisha akiwafanyia kama mkate au chakula fulani, akiwapa wale mahujaji wanapokwenda hija, wakipitia njia kama zile, akisimama njiani akiwasaidia na kuwapa chakula na kutasaddaq. Kwa hivyo yule mtu alivyokufa, waadhamuhu hatta abaduhu, wakamtukuza mpaka ikafika stage wakafanya nini? Wakawa ni wenye kuabudu. Angalia ilianza nini na ikafikia wapi? Ilianza ikram, kuwatukuza na kuwaadhimisha, ikafika hadi wakawafanya ni asnam, ni waungu, wakawa wanaabudiwa Makka na kharij Makka. Na asli ya Lat wanasema hii asli yake min al-ilah, jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo harafuhu wabadalu ili iwe na sifa katika sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika al-Uzza vile vile katika watu wema, na asli ya Uzza min al-Aziz na Manat. Angalia Allah anasema nini, wa Manata thalithata al-ukhra, na Manata tena watatu, yani ni kama kuonesha kwamba yani ni watu duni sana, eti kuna Manat ambaye pia ni watatu mwingine katika waungu ambao kwamba walikuwa wakiwaabudu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kutupigia au kutuelezea kwenye aya hii atubainishia kwamba afara'aytum allata wal uzza wa manata thalitha, kwa sababu yalitengenezwa na mawe na mengine yalitengenezwa na nini?
Ambayo asli hayo ni masanamu.
Yalitengenezwa na miti. Pia kadhalika kwenye hadithi Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu sema kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Hunain wa nahnu hudatha'u ahdin bikufr, sema tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kwenye maaraka au kwenye ghazwa Hunain, na sisi wakati ule tukiwa ni Waislamu wapya, yani bimaana tulikuwa karibu na ukafiri. Ahad hudatha bikufri, bimaana tulikuwa karibu, tumetoka kwenye ukafiri. Kwa hivyo na mtu yeyote anaposilimu Muislamu mpya anakuwa kwenye ujahilia akrabu kuliko kwenye Uislamu, kwa sababu mambo mingi alionayo ni mambo ya kijahilia, mambo ya kufru.
Wazi, mpaka atakapofundishwa aelimishwe, yatadaraj hata mpaka aweze kuvuka na kuondoa afkari za kijahilia. Kwa hivyo sisi tulikuwa ni Waislamu wapya, walilmushrikina sidra, na tulivyopita njiani mamushrik tukawakuta wana nini? Wana mti wa mkunazi. Ikawa mti kama ule wakisimama pale, yakufuna indaha wa yanutuna biha aslihatahum, wakiweka silaha zao kwa kutabaruku na kucheza na kulewa na yani kuomba ya kwamba silaha zao ziwe na nguvu na wao waweze kushinda, yani wakitabaruku kwenye ule mti. Yuqalu laha dhatu anwat, ule mti ukawa unaitwa jina la dhatu anwatin kutokamana na kujulikana kwake na umashhuru wa mti kama ule. Famararna bisidratin, asema tukapita nasi kwenye mkunazi mwingine. Faqulna ya Rasul Allah ij'al lana dhat anwatin kama lahum dhat anwat, ya Rasul Allah, tujalie nasi tuwe na mti kama huu wa mkunazi kama vile walivyokuwa na nini na mkunazi kama ule. Tujalie nasi tuwe na mkunazi, tuna tabarruk, tunaomba, tunaweka silaha zetu, tunataka manfaa ama tushinde kama vile hawa walivyo na dhat anwat. Mtume sallallahu alayhi wasallama tukapiga ukelele na kusema ya kwamba wallahi mulisema kama walivyosema Bani Israili kumwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tujalie nasi tuwe na Mungu kama vile walivyo na Mungu. Kwa hivyo kwa ufupi kabisa ni kwamba Sheikh rahimahullah ta'ala kwenye kaida hii alitaka kutubainishia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana na mushrikin pamoja na kutofautiana kwao kwenye shirki zao, bila kutoangalia kile chenye kuabudiwa kwamba huyu anaabudu malaika au aabudu kadhaa, la, wote kapambana nao, bal amepambana nao wale amepambana na wale wanaoabudu malaika kama alivyopambana wale wenye kuabudu mawe, kama alivyopambana wenye kuabudu masanamu na miti, wala hakutofautisha baina ya huyu na baina ya yule, bal wote sawa bainahum fi thubuti hukm al-kufri, amesawazisha na kulinganisha baina wao kwa kuthibitishia ukafiri na pia kwenye kupambana nao mpaka waachane na yale walionao wa muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu kwenye imani ya kwamba na sisi pia bighadhi nadhari kwa yule anayemuomba sharifu au anayemuomba walii au anayetabaruku kwa kabri au kwa mti au kwa jiwe au kadhaa, mambo yote haya twatakiwa tuyachane nayo na turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumwabudu yeye peke yake, wala tusimshirikishe, kwa sababu yote yale ni katika sifa za washirikina na ni mambo ambayo kwamba ni ya shirki na tunakatazwa, bali tunaamrishwa tumwabudu yeye peke yake na tujue ya kwamba masir ya mtu mushrik khalidan fi nari jahannama, ni kubaki kwenye moto wa jahannam, wala hataondoka ndani ya moto huyo. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah fi liqa'i alqadim.